Hali gani, habari za asubuhi, nikukaribishe katika Sports AM ambao tunakutana hapa kila siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1:30 asubuhi tukienda mpaka majira ya saa 3. Kikubwa tunazungumzia michezo ya aina tofauti tofauti, na katika kipengele hiki cha kwanza cha nusu saa tunakuwa tuna mgeni, na kama unakumbuka alikuwepo hapa Bakari Jembe Malima wiki mbili zilizopita akielezea kisa chake tangu anatoka Afrika Kusini anakwenda Kongo kule kumtafuta rafiki yake Nonda Shaban Papi, na leo tuko naye tena kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba anatumalizia ule utamu baada ya kukutana na Nonda Shaban, nini kilitokea. Tunaanzia hapo, alafu baadaye nitakupa habari mchanganyiko nyingi tu pamoja na uchambuzi. Naitwa Pasco Kabombe, karibu sana bana, karibu sana Bakari Malima.
Nashukuru sana, asante sana.
Mambo yanakwenda, lakini
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda.
umewakimbia usalama ya Manyara,
Nimewakimbia usalama na nikawa nimekwenda Namungo na Namungo naona kibarua kimekwisha.
baadaye ukaenda Namungo. Imekuwaje? Maana tangu ameingia mwalimu Etienne pale na wewe na Fulgence ikaonekana
Hapana, mimi nilikuwa na jamaa mmoja anaitwa Itimana.
Itimana.
Itimana. Tumefanya kazi nzuri, tumeipandisha timu daraja, lakini kama unavyojua yani hizi timu zikishapanda kuna mfalme mmoja amekabidhiwa ile timu, basi amefanya yake yani.
Kwamba mnaweza mkaisimamia timu ikafika ligi kuu, lakini ikifika ligi kuu uwezo unakuwa mdogo.
Inaonekana tena sisi tunakuwa umuhimu wetu tena unakuwa umeshakwisha yani, lakini nadhani namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya kazi vizuri, nimeshirikiana na watu wa Ruangwa vizuri, lakini ndo kama nilivyosema, yani kuna mfalme mmoja pale ambaye amekabidhiwa ile timu, ameaminiwa, anafanya anavyoweza yani.
Na kibarua sasa wapi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi bado sijapata uelekeo, lakini nadhani panapo majaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, nadhani baada ya wiki mbili wiki tatu takuwa nimeshapata mwelekeo sehemu gani naelekea.
Inshallah. Daraja la pili, daraja la kwanza?
Zaidi na focus kwenye timu ya daraja la kwanza au hata ligi kuu ikipatikana, maana vyeti vyangu vinaniruhusu yani. Popote yani nitakapopata tafanya kazi, maanake ndio nimeamua kuingia kwenye hiyo kazi yani. Changamoto lazima nikabiliane nazo.
Ushindani wa ligi daraja la kwanza, maana uzuri umekumbana nazo.
Ni mkubwa sana, ushindani ni mkubwa sana daraja la kwanza. Ninachoshukuru labda daraja la kwanza, kwanza inabidi niwapongeze TFF. Unajua tumecheza ligi, ratiba ilikuwa iko safi sana. Maana kulikuwa yani mnacheza kwa wakati ule mliopangiwa yani. Ushindani ni mkubwa, sema kinachoigharimu huku daraja la kwanza wadhamini kidogo inabidi watafutwe. Maana kuna timu nyingine tulikuwa tunacheza nazo, unaona kabisa yani ni zofu real yani.
Hayo ni mambo ya ligi daraja la kwanza tukizungumza hapa na Bakari Malima Jembe Ulaya. Kisa chako kilikuwa kimenoga na watu wengi wakatamani kujua mara baada ya kukutana na Nonda. Sasa mmeshakutana pale Kongo mara baada ya usumbufu mkubwa kusubiria getini kufanya nini, watu wakataka sasa mmeshakutana na Nonda. Kilichofuata sasa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kukutana na Nonda alinikaribisha kwake pale vizuri sana yani. Na baada ya kufika nyumbani kwake pale akawa ameniambia, bwana bro, pumzika, najua umechoka sana kutokana na safari na jinsi ulivyoniambia umelala nje, najua umechoka sana, chumba hiki hapo, pumzika. Alafu baada ya labda ya masaa kama 4 hivi au 5, ukishaamka takuja tuongee. Basi mimi baada ya kunionyesha kile chumba nikawa nimeenda nimepumzika.
Naam.
Baada kama masaa 5 hivi au 6, baada ya kuamka nikaingia bafuni nikaoga, nikarudi nikakaa pale sitting room. Bahati nzuri alikuwa anaangalia TV. Basi tukaanza mazungumzo naye yani.
Ndio. Ukampa kisa kizima.
Basi ikabidi nimpe kisa kizima, alafu baadaye akaanza kuniulizia wachezaji aliocheza nao Tanzania.
Anacheza nao.
Kaanza kuniulizia Anuari Awazi yupo? Nikamwambia yupo. Mzee Abdalla yupo? Nikamwambia yupo. Lunyamila vipi? Nikamwambia wote wapo, na bahati nzuri kama vipi ukitaka nikuunganishe nao, maana namba zao za simu ninazo hapo, ongee nao. Basi kuna baadhi akaanza kuongea nao, akasalimiana nao. Basi kama unavyojua sisi wachezaji yani. Sasa kuna wengine kumbe wakawa wanapiga wanapiga virungu mule.
Kama kawaida. Kama kawaida. Si unajua jamaa alishatoboa. Lakini baada ya kuonana naye sasa, maana ulikuwa na dhamira ya kwenda bana, huku mambo yamekuwa tight, hata nimtafute mwana. Sasa ushakutana naye. Hii ni moja ya wachezaji ambao Ulikuwa nao kwenye kikosi kama unaweza kuona kwenye runinga pale, namuona Idi Moshi yuko pale.
Sasa
Na wewe upo wa pili kutoka kushoto aliochuchumaa, si ndivyo?
kuna Bitumba Yela, kuna Ruben Mgaza pale, kuna Steven Nyenge, David Mjanja pale, Chinga yupo marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Ben Luoga, kuna Kalokola, kuna James Tungalaza pale, kuna Bitumba Yela, Ali Yusuf Tigana, Mzee Abdalla, Silvatus Ibrahim, Mohamed Nyarusi yani.
Ndio. Nimemuona Bolizozo ya. Tigana anafuata. Ndio.
Hicho kikosi ilikuwa balaa.
Nawaona kweli kweli wenyewe jinsi ilivyokuwa. Ulifanikiwa, lakini dhamira yako ya kwenda kuonana naye na mambo yalikuwa mazuri sasa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ujue kabla ya kuondoka hapa nilikuwa nimeshajipanga yani.
Okay.
Kuna rafiki yangu mmoja hivi, rafiki yangu sana, ni kama ndugu yani.
Ndio.
Ameshakuwa ni ndugu yani. Nilikuwa nimeshampanga kabisa bwana, mimi na safari ya Kongo na kisa cha kwenda kule mimi naenda kutafuta mtaji yani, wa kuja kuendesha maisha yangu yani. Sasa labda ikitokea kule tukikupigia simu, jaribu kumueleza jamaa, bwana huyu jamaa hii ni hivi na hivi na hivi.
1, 2, 3.
Sasa nashukuru baada ya mazungumzo na Nonda pale, nikawa nimemuelezea, nikamwambia bwana mimi kule Tanzania sasa hivi ujue natafutwa yani. Nilikopa mkopo, sasa nimeshindwa kulipa. Kwa maana hiyo natafutwa yani, nitakapoonekana natiwa ndani. Sasa ndio nilipiga hesabu, wewe unakuja huku, nikaona nije niangukie huku kwa ndugu yangu ujaribu kunisaidia yani. Basi baada ya nani sana nikamwambia bwana tena kuna jamaa yangu mmoja kama vipi ongea naye bwana. Yule jamaa ndio mpanga.
Ya.
Basi akaniambia mnipe namba yake ya simu yani. Nikampa namba ya simu, tukampigia jamaa mmoja anaitwa FD, yuko mitaa ya Samora hiyo.
Tayari ushammezesha mambo.
Nilikuwa nimeshampanga kabisa yani huko. Basi baada ya kumpigia tu jamaa si huyo jamaa akionekana Tanzania hapa ni moja kwa moja yale anashikwa. Maana kuna hela alikopa, ameshindwa kulipa. Sasa anatafutwa yani. Sasa ndugu yangu kama kuna uwezekano muwezeshe, maana si unajua hao watu bwana. Mtu mwenyewe anafahamika yani. Kwa maana hiyo akionekana sehemu yoyote tu ni dakika mbili tu anakamatwa. Basi baada ya kuongea naye kwenye simu, akamwambia bwana jamaa yako nimemsikia. Sasa zaidi tatizo nini yani? Akamwambia ndio hivyo ninavyokuambia, nilikopa kiasi cha milioni 5. Kaniambia
Kwa kipindi kile ilikuwa mwaka
ilikuwa 2003.
2003.
2003. Kaambia nilikopa milioni 5 bwana. Kaniambia ngapi? Nikamwambia milioni 5.
Aliona kubwa ama ndogo?
Ndogo. Yaani kwake ilikuwa ndogo. Tukapiga hesabu kwa dola pale yani, kasema bro, wewe unanitania wewe. Kaambia bwana ndio hivyo, si unajua maisha yetu. Kasema basi haina wasiwasi, hilo mimi talimaliza yani. Basi ndio baada ya kupiga piga pale story nikaanza kumuunganisha na wachezaji alo tuliocheza nao huko, akaanza kuongea nao. Basi akasema bro, basi mimi nilikuwa nimepanga niondoke leo.
Kipindi yuko Monaco alikuwa eh?
Ila
Alikuwa yuko Monaco kipindi kile?
kipindi hicho alikuwa yuko Monaco. Naye alikuwa ameshaondoka Monaco pale.
Okay.
Alikuwa amekwenda Italy.
Okay.
Alikuwa Italy. Monaco alikuwa ameshaondoka. Akasema nilikuwa nimepanga niondoke. Lakini sasa itabidi ngoja tutaondoka, nika cancel safari niondoke kesho. Ili nikumalizie kabisa masuala yako hapa, alafu mimi nikiondoka niondoke vizuri. Basi baadaye tukaondoka, akaenda akakansel safari, basi akaanza kunizungusha kwa ndugu zake yani. Akanizungusha kwa wazazi wake, kwa ndugu zake. Bahati nzuri walinikaribisha vizuri, naye akawa amewaelezea vizuri. Amemwambia bwana huyu ni kama kakaangu yani, nimeishi naye Tanzania vizuri, nikaa naye paka kwake, tumeenda naye paka Sauzi. Naomba ni siku yoyote akija akatokea labda amekuja hapa, mumpokee kama family friend yani.
Okay. Bana 2003 jamaa alikuwa bado yuko Monaco, maana 2004 ndo alicheza finali ile ya UEFA.
Alikuwa Monaco, alikuwa hajaenda nani? Alikuwa Italy.
Alikuwa yuko Monaco.
Alikuwa bado yuko Monaco.
Alikuwa bado yuko Monaco mwaka huo.
Sasa
Vipi lakini mtaji sasa ukapewa na deni likalipwa au?
nashukuru yani alinipa mzigo mzuri.
Kwa ukawa na ile fungu la deni.
Alinipa mzigo mzuri, alinipa mzigo mzuri sana yani. Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu yani.
Kwa ukarudi sasa na pipa kutoka Kinshasa sasa.
Sasa baada ya kwenda kwa matatizo, Akawa amenikatia kabisa, yani ameshanifanyia taratibu zote za usafiri kurudi na ndege yani mpaka hapa. Sasa nikawa nimekaa siku ya kwanza, ya pili, maana sasa yeye akawa ameshaondoka tena, akawa ameniacha pale nyumbani kwake na mdogo wake. Kwa hiyo nikaona sina haraka tena ya kurudi Tanzania.
Wacha kwanza tulie.
Ngoja angalau nipumzike pumzike hapa angalau wiki moja wiki mbili. Maana mzigo nao. Basi nikawa napiga piga tu safari za hapa na pale na mdogo wake, maana kuna gari lake moja fulani Vogue, ndio tukawa tunatembelea pale.
Mwanangu Vogue umepanda 2003.
Hiyo ndugu yangu ndo mara ya kwanza nisikufiche. Basi tukawa tunazunguka zunguka mule Kinshasa. Sasa unajua kama unavyojua si wa Tanzania. Tunaenda labda sehemu
Mambo mambo kidogo na nini.
kwenye mambo mambo kidogo. Sasa tukikutana na watu labda namna gani, maana kuna watu wengine walikuwa wameshaniona niko naye yani zile siku mbili tatu yani. Ujue wa Kongo tofauti na Watanzania.
Okay.
Unakuta mtu anakuvamia kabisa bro, nani? Sasa mimi naagizia tu wape wape wape.
Okay.
Unakuta labda meza kama tatu nne, wape me na clear.
Yesu una mzigo?
Mzigo nao.
Wa deni na mtaji.
Sasa baadaye mdogo wake yule akaja akanishtua. Akaniambia bwana bro, inabidi hapa uwe makini kaka. Maana hii Kinshasa sio salama.
Okay.
Unajua watu wanajua na hivyo walivyokuona na Nonda hizi siku mbili tatu hizi, wanajua umeachiwa mamilioni haswa yani. Sasa na hivyo unapotoa toa ofa unaweza hela yote ukaiacha hapa. Wanaweza wakakuvamia. Maana hawa yani kuna ni mtu ni nje nje yani. Wanaweza wakakuvamia wakachukulia hela na wakakujeruhi yani. Nikaona isiwe tabu yani. Badala ya kukaa wiki mbili tatu nikasema ngoja basi niondoke.
Rudi nyumbani.
Ndo bahati nzuri nimerudi hapa. Kipindi hicho nakaa Kinondoni Moscow.
Na Moscow.
Bahati nzuri nashukuru nimerudi, nimefika salama nyumbani pale. Nyumba yangu kidogo ilikuwa imechakaa chakaa yani. Nikaanza ukarabati yani. Basi baada ya kuanza ukarabati sasa jamaa zangu wakawa wameanza kutokea yani.
Kama kawaida sisi.
Wachezaji wenzangu yani.
Bana vipi?
Wala vipi bake, tunashukuru umetuunganisha na Nonda, tumeongea naye sasa kuna vitu tuliongea naye kuhusu mzigo.
Jamaa vipi haja kucheki? Vipi?
Nikamwambia jamaa mimi sielewi. Maana nyewe ndio mlikuwa mmeongea kwenye simu. Sasa masuala ya mzigo mimi sijui yani. Mimi ninachojua amenikabidhi mzigo wangu. Basi. Sasa kama kuna masuala mengine labda niwapee namba yake ya simu, muongee naye. Sasa yale majibu kidogo wengine hayakuwafurahisha yani. Wakaona yale kama vile nimewatia ndani.
Jamaa amepewa mzigo afu kauficha anakarabati nyumba yake.
Basi nikaendelea na maisha yangu, nikajiingiza tena kwenye, maana kipindi hicho ndo nime na chaacha mambo ya mpira kucheza. Nikawa nimejiingiza kwenye biashara ya kuuza magari yani. Kwa kuwa mtaji nilikuwa nao mzuri, basi maisha yakaendelea.
Mambo yakaendaenda. Maisha yenu Afrika Kusini yalikuwaje? Maana Afrika Kusini kidogo pana ugumu wake wa maisha.
Kipindi kile nacheza tuko very professional.
Ndio mmeondoka na Nonda mmeenda Afrika Kusini.
Maisha kwa kweli yalikuwa mazuri sana. Maana ujue kwanza ujue tulipewa nyumba nzima. Tulipewa nyumba nzima, nilikuwa nakaa mimi na Nonda. Baadaye tukaja tukamuunganisha Sami Bitumba Yela na Sadiki Kalokola. Tukaja tukakaa nao nyumba moja. Tukawa tunakaa wachezaji wanne. Sasa baada ya maisha pale wenzetu wale Bitumba na Kalokola muda mrefu sana wakawa wanaongea Kilingala.
Okay.
Sasa kuna siku Nonda
Japo Kalokola alikuwa ni wa Burundi.
Wakongo wale Bitumba Yela na Sadiki Kalokola ni Wakongo wale, wakawa wanaongea muda mrefu sana Kilingala.
Okay.
Sasa kuna siku ujue Nonda kile kitu akikumfurahisha akawa ametuita pale, tumekaa, akasema jamaa, mimi nadhani nyinyi wote ni kaka zangu, mimi hapa ndo kidogo mdogo, hapa wote tunajua Kiswahili yani. Lakini naona muda mrefu sana mnataka tuongee Kilingala. Sasa kwa huyu mwenzetu Mtanzania tunakuwa kama vile tunambagua yani.
Kama mnamsema sasa.
Kama vile tunakuwa tunamsema yani, hajui kinachoendelea. Sasa kile kitendo akikuwafurahisha Bitumba Yela na Kalokola yani.
Na Kalokola.
Wakawa wanasema bwana wewe na wewe usitunanii bwana. Sisi tuache kuongea cha nyumbani tuongee Kiswahili. Sasa baadaye Nonda akasema bwana bro, hii timu ilinihitaji mimi na wewe. Sio hawa. Hawa tumewaunganishia tu waje huku.
Kama vipi twende tukaongee na uongozi tuwaache hapa, sio watutafutie nyumba nyingine. Basi kweli tukaenda kule tukaongea na viongozi, bahati nzuri viongozi wakatuelewa, wakatupa nyumba nyingine. Kwa hiyo pale tukawa tumemwacha Bitu Mbayela na Kalokola. Sisi tukaanza maisha mengine. Tukawa tunakutana mazoezini tu. Sasa baadaye unajua tena maana sisi ndio tulikuwa tumeshakubalika kule.
Yenyewe tayari mapema.
Sasa na zile tofauti ndogo kidogo zilizotokea pale ikabidi viongozi wakatuuliza bwana hawa vipi? Akasema sisi tukawaambia bwana ni nyewe wenyewe tu.
Nyemwa wenyewe.
Basi ikabidi viongozi wawatafutie timu nyingine, wakasema hawa watufai hapa. Sasa bahati nzuri Nonda tukaanza kwanza kusotea masuala ya kibali. Kibali hapa Tanzania ikawa issue kutoka. Maana kipindi hicho Fati wakakataa kutoa kibali.
Mtihani miaka ya nyuma.
Tukajaribu kuongea na viongozi wa Yanga wakatia ngumu. Akasema bwana, kwanza mmeondoka hapa mmetoroka. Alafu tukitoa kibali hata sisi hapa kukaa hapa klabu itakuwa ni issue yani. Nyewe bwana swala la kibali sahauni yani. Basi baadaye tumekaa wiki ya kwanza ya pili, Nonda akasema bwana mimi sio Mtanzania. Mimi kama vipi ngoja niombe kibali kutoka Kongo yani. Basi akaongea na FA ya Kongo kule, haikukaa hata siku tatu yani.
Akapewa.
Akatumiwa kibali yani. Sasa akaniambia bwana bro, kama vipi mimi nikuunganishia yani. Upate kwanza ID kama wewe ni mkimbizi kutoka Burundi ambaye ulihamia Kongo, ili iwe rahisi kwako kupata kibali.
Kibali.
Sasa ujue na kipindi kile ujue bado mie bado mdogo yani. Nikaona sasa ndio mambo ya kubadili uraia haya. Nikawa nimemkatalia yani. Basi ikabidi mimi nikae kama mwezi mmoja bado nasotea, tunaongea na viongozi wananikatalia, naongea. Sasa mwishoni nikamwambia bwana Nonda, hapa haina jinsi. Kama vipi mimi ngoja tunirudi Tanzania. Akasema basi bro, haina tatizo, wewe rudi ukamalizie kule ligi yao, ikiisha ongea na viongozi kama wataendelea kukuhitaji urudi ukiwa huru. Basi tukakubaliana na Nonda pale, mimi ikabidi niongee na viongozi, jamaa wakanipa tiketi nikarudi hapa, nikapokelewa na shukuru klabu ya Yanga pale, nikaanza kucheza tena. Maana ligi tuliondoka ligi iko katikati katikati yani. Nikamaliza msimu, baada ya kumaliza msimu nikawaaga kabisa viongozi, nikamwambia bwana mimi kwa msimu ujao siwezi nikanani, bado na mipango yangu ya kwenda South. Viongozi wakaniruhusu. Kabidi sasa safari hii nikaondoka nikapandia ndege hapa hapa airport. Maana kipindi kile unajua tuliondoka na mabasi kwa kujificha ficha yani.
Ya kuungaunga. Wanasema ile safari ya pili kwenda Afrika Kusini ilikuwa ni geresha tu, lengo lilikuwa uende Simba.
Hapana, hapana. Unajua baada ya kufika tena South. Nafika tu ile South. Nikakuta mambo yamebadilika. Jamaa wakaniambia bwana mwenzako ana kama mwezi mmoja yani. Amepata wakala, ameenda zake Uswisi, Nonda.
Alienda Basel, alienda timu moja ya Uswizi, yes.
Alinani Uswisi. Ameenda Uswisi. Basi mimi nikawa jamaa tumekaa pale na viongozi tukakubaliana maslahi yangu kila kitu. Nikawa nimesajili contract ya miaka 3 yani. Nikawa nimeanza kucheza pale. Sasa kipindi hicho ujue niliondoka na visa ya muda tu mfupi. Baada ya kucheza ile visa ilipokaribia kuisha, nikawa natakiwa nirudi huku Tanzania ili kushughulikia masuala ya work permit.
Unajua.
Yani kwenda kufanya kazi kule, kibali cha kazi yani.
Kazi kule. Kibali cha kazi na.
Sasa nikawa nimerudi hapa. Baada ya kufika hapa ndio nikaja nikang'ang'aniwa pale airport.
Yale matatizo yale. Kwanza pole sana kwa yale matatizo bwana.
Nashukuru.
Kwenye kombe la CECAFA 93, ulikuwa 93, 99, 99 ulikuwepo.
99 nilikuwepo.
Kulikuwa na akina Bajwala.
Tulikuwa na kina Bajala, Salvatori, Peter Manyika, Saidi Mwamba, Idi Moshi, Lunyamila.
Kakali. Ndio. Vipi ile michuano, kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza watu wengi wanaona pale, maana ulipambana kweli kweli ile michuano. Kwako wewe ilikuwa ndo michuano bora zaidi kushiriki katika hizi za CECAFA au kuna nyingine?
Kwanza nashukuru kabisa katika ile michuano ilikuwa ni michuano bora.
Naona picha hapo kuna Hussein Mubiru.
Okay.
No.
Hiyo game ya finali hiyo na Sport Club Villa hiyo. Ile michuano kwanza ujue tumeondoka hapa kwa kuungaunga yani.
Ile ya jezi moja ile mnafua mnasubiri ikauke.
Kwanza tumeondoka na jezi pea moja. Alafu ujue uongozi ulikuwa bado yani kuna malumbano yani.
Timu iende au isiende. Mwishoni kabisa wakaja kutuuliza si wachezaji yani. Jama vipi? Maana tunakwenda kwa kuungaunga. Timu haina pesa. Tunakwenda kwa usafiri wa basi. Mko tayari kwenda kuipambania timu?
Timu
Tukamwambia bwana, sisi tuko tayari kwenda kuipambania Yanga Afrika. Tutaenda hivyo hivyo kwa kuungaunga. Lakini tunajua siku ya kurudi hapa watu watakuja kutupokea tu. Basi tukawa tumeondoka kwa kuungaunga na mabasi, posho yenyewe hamna, hela ya kula sometime ilikuwa issue.
mnakufa tatu.
Na jamaa wa Rwanda. Kuingia tu tumepigwa tatu. Malumbano yakaongezeka, wasema sisi tuliwaambia mnapeleka timu kwenda kututia aibu tu kweli.
Ndio mechi ambayo pia Ally Mayay alipata kadi nyekundu ile.
Lakini bahati nzuri tunashukuru game ya pili watu wakajiuliza. Maana ujue kipindi kile ujue nakumbuka hata sisi wenyewe wachezaji ujue tulikuwa tukifungwa tunajiita kwanza, tunakaa kwanza si wenyewe wachezaji yani.
Nyie wenyewe kama wenyewe.
Tunaanza kuambiana tatizo ni nini yani. Watu walikuwa ujue kama wana upendo fulani.
Kwa mnaitana sasa hiyo mshafua jezi, maana jezi pea moja, ushafua jezi mmeanika ndo mnakutana.
Tunakutana yani. Watu ujue walikuwa kidogo na upendo yani. Basi tunaanza kuzungumza matatizo yetu, tunasema jamaa, game ya pili mtu atoki hapa. Tunashukuru Mungu yani. Game ya pili ilivyo kuna nini tumeshinda, tukaja tena tukakutana nao hawa nani Wanyarwanda, tukawapiga zile zile goli tatu yani. Basi tukawa tumevuka kwenda nani hatua inayofuata yani. Baada ya hapo tukawa ndio kama hivyo.
Mambo yanazidi kwenda.
Mambo yanazidi kuwa mazuri yani mpaka tukaingia fainali na Sport Club Villa yani. Mpaka dakika 120 1-1 yani. Tukaingia kwenye mikwaju ya penalty, tukawa tumeshinda kwa penalty.
Mnarudi Dar es Salaam, mapokezi makubwa kweli kweli.
Tumerudi baada ya kushinda tu ile game ikapigwa tu simu moja kwa moja, ndege ya serikali inakuja kuwachukua yani. Tukakutana na waziri mkuu hapa anatusubiri kipindi hicho Fredrick Sumaye.
Ndio.
Akawa anatusubiri hapa airport. Umati ulikuwa hivi yani.
Mmeenda kwa kuunganisha unganisha.
Tumeenda kwa kuungaunga tumerudi.
Ili mlienda mpaka Mwanza kwanza au mlipitia wapi ile?
Ile tulikuja moja kwa moja hapa.
Yani wakati mnakwenda mlipitia njia ya Kahama
Wakati wa kwenda tulienda kwa kuungaunga yani kwa basi yani. Tulipitia Mwanza nadhani. Tulipitia Mwanza
kwa kama siku mbili hivi mko barabarani.
tuko barabarani tu yani. Tumeenda kwa kuungaunga kwa mabasi yani. Maana kuna sehemu tulikuwa tukifika inabidi yani unajua na kipindi kile matawi ya mikoani yalikuwa na nguvu sana yani.
Naam, naam.
Wakijua tu Yanga inakuja na wanajua kabisa hii timu yetu ina matatizo, basi unaweza ukakuta sehemu mnasubiriwa yani mnapewa chochote kitu yani. Hii itawasaidia njiani nyama. Basi mpaka tumeingia Kampala.
Mmechukua kombe mkawasahau watu wa njiani, mmekuja na mwewe.
Ndio hivyo tena. Unajua sometimes maisha yanabadilika yani.
Haukutunza ile jezi ya 99 angalau kama ukumbusho.
Jezi ya Yanga? Maana kipindi kile ujue jezi kwanza kwanza ile jezi maana ilikuwa inatakiwa baada ya ile game labda tubadilishane na nani, lakini sasa ulikuwa unaogopa ubadilishane jezi yenyewe jezi moja tu.
Na hauna kwa mzirudisha klabuni.
Yani mlikuwa mkichezea jezi lazima zirudi club yani. Maana unajua uchumi wa kipindi kile ulikuwa mgumu sana. Yani hata vifaa hivi unaweza ukachezea kiatu cha mpira msimu mzima yani. Pea hii moja kikichanika unapeleka kwa fundi unashona, kazi inaendelea.
Na mazoezini ndio hiyo hiyo mechi hiyo hiyo.
Mazoezi hiyo hiyo, mechi hiyo hiyo.
Bakari Malima, ulishafikiria siku moja kuwa bondia? Maana enzi zako unacheza ulikuwa mtu kweli.
Hapana. Hapana, hapana. Unajua sema kipindi kile unajua watu tulikuwa tunafanya sana mazoezi. Tulikuwa tunafanya sana mazoezi yani. Na zaidi mazoezi ya kujitolea. Maana nakumbuka hata kipindi kile ujue Nonda anakuja, ujue Nonda alikuwa yuko fit yani.
Okay.
Sasa alikuwa anakaa huku Mwananyamala yani. Sasa Yanga Afrika pale ujue kulikuwa kuna Mohamed Hussein. Mohamed Hussein uweze ukamweka nje acheze Nonda yani.
Ukamweka Nonda, haiwezekani.
Haiwezekani kabisa. Watu kwanza hawawezi wakawaelewa. Sasa kuna kipindi ujue Nonda alitaka kukata tamaa. Nikamwambia haina wasiwasi, wewe unachotakiwa tujifue hapa. Basi nikawa namchukua nampeleka Coco Beach kule. Tunafanya sana mazoezi yani. Baadaye Nonda akasema bwana, mimi huku Mwananyamala naona mbali. Tukae, naomba tukae nani kwako hapa.
Wote.
Kipindi hicho nakaa Kinondoni Mosque yani. Basi tukawa
Au si mtoto wa tauni, unakaa Kinondoni.
basi nikawa nakaa naye pale Kinondoni Moscow. 11 tunaamka tunaenda zetu Coco Beach yani. Tunajifua. 12:30 tuko Kaunda pale.
Nikushukuru sana bwana.
Baadaye akaanza kubadilika, akaanza kupata nafasi kidogo kidogo yani.
Bakari Malima, mimi nikushukuru sana, nitakukaribisha tena tuendelee kupiga story kidogo. Najua story za zamani kidogo zina utamu wake.
Haina wasiwasi.
Naam, ni Bakari Malima Jembe Ulaya ambaye tumekuwa naye kwenye kipengele cha kwanza cha mgeni. Tunakwenda kwenye mapumziko kidogo, afu tukirudi tunakuja kwa ajili ya habari mchanganyiko. Naam, tumemalizana na Bakari Malima Jembe Ulaya, beki wa zamani wa Yanga ambaye pia alishacheza klabu ya Simba. Kama nakumbuka vizuri alishacheza pia na timu ya Twiga. Sijui kama unaikumbuka hiyo timu ya Twiga. So Twiga Stars ya wanawake, usije ukashika mdomo kidogo ukashtuka. Kulikuwa na timu ya Kinondoni inaita Twiga. Walicheza akina Lunyamila kule, akina Saidi Maulidi. Ilifanya vizuri sana. Kuna kipindi Almanusura wachukua ubingwa, lakini mambo ya kuendea vizuri kipindi kile, wakitumia uwanja wa Mkwakwani. Sasa kama kijana juzi juzi huwezi kuelewa hii, akina Hassan Bumbuli kidogo ndo wanafahamu, akina Jemedari wanafahamu. Lakini kwa sasa nikupitisha kwenye habari mchanganyiko, alafu tukirudi hapa tunakwenda kuchambua mechi mbalimbali za AFCON ambazo zinaendelea kule nchini Misri. Na tunaanza huko huko Misri, mechi ya raundi ya kwanza ya hatua ya makundi AFCON kwa mwaka 2019 kule Misri zimekamilika usiku wa leo kwa mechi moja ya kundi E na mbili usiku wa jana kuamkia leo, kundi E na mbili za kundi F na zote kumalizika kwa sare tasa. Kulikuwa ni 0-0 kwa michezo yote mitatu. Kwenye mechi ya kundi hilo iliyofanyika mapema mnamo majira saa 11:30 jioni, Mauritania waliwakazia Angola katika mechi ya kundi F, na baadaye usiku Kamerun wakatoshana nguvu na Ghana kama ilivyokuwa kwa Benini na Guinea Bissau, mchezo ambao ulichezwa wa mwisho siku ya jana. Leo zitaanza mechi za raundi ya tatu mnamo majira ya saa 1 jioni kwa timu zote za kundi B kushuka dimbani. Burundi watapepetana na Guinea huku Madagascar wakiwashukia Nigeria. Saa 4 usiku itakuwa ni zamu ya kundi A ambapo Uganda watawakabili wenyeji Misri, huku Zimbabwe wenyewe watacheza na DR Congo. Ndo mechi ambayo itafanyika kuanzia saa 4 za usiku. Hiyo ni kuhusiana na AFCON ambayo tutaijadili kwa kirefu baadaye kidogo. Lakini twende kule Amerika Kusini kwenye Copa America, moja ya michuano ambayo ina vipaji vikubwa sana. Kwamba robo fainali ya michuano ya mataifa ya Amerika ya Kusini imekamilika usiku wa kuamkia leo kwa Chile na Uruguay kutinga nusu fainali baada ya kuwatoa kwa matuta Colombia na Peru. Na Chile waliwatoa Colombia kwa penalti 5-4 kama ilivyokuwa kwa Peru dhidi ya Uruguay. Kwa matokeo hayo, Chile na Peru zitakutana kwenye nusu fainali Julai 4, siku moja baada ya wenyeji Brazil na Argentina kuwa wameshapepetana Julai 3. Mechi hizo zitakuwa zinafanyika saa 3:30 usiku. Kwa hiyo kwa wale ambao hakuna kulala, wenzangu wale popo, bila shaka mnaweza mkajikuta mnachagua muangalie wapi, muende Brazil au mbaki AFCON, lakini kote kote ni pazuri kwa kutazama michuano hiyo. Nimekupitisha kidogo kwenye michuano tofauti tofauti, lakini sasa turudi studio hapa tukutane na Bwana Mbwaduke. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Unapenda sana hicho kiti au ndo jemedari kakwambia unakaa hapo?
Inatokea tu arrangement.
Maana kila nikiingia mimi nakuona hapo, nikiangalia kipindi umekaa hapo.
Changamoto.
Changamoto.
Hii changamoto hii. Jemedari Saidi Kazumari.
Naam shehe.
Kwa hiyo ndugu yangu, mzee wa kupambana sana kwenye kutafuta maisha ya soka, lakini mambo yakabuma.
Alhamdulillah.
Kuna watu hawajui kama umecheza Rwanda, unajua eh?
Watajua tu.
Itabidi leo siku moja nikualike kama mgeni kwenye nusu saa ya kwanza.
Inshallah.
Tupate visa vya Rwanda kidogo, nini kilitokea mpaka mwenzako anaenda Mazembe, wewe unarudi Kahama. Bwana, karibu sana HB, Bwana Bumbuli.
Asante, asante sana.
Kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kuna dhana imejengeka kwa Watanzania wengi, watu wakivaa hivyo wanakuwa ni watu wa usalama.
Inawezekana wakawa watu salama, sio lazima wawe watu wa usalama, si ndio?
Na ni kweli. Ni kweli. Suti za kushona zile za
Wanasema
Ni dhana tu hizi
ikitokea sehemu mmekutana, kuna mkusanyiko wa watu, kuna kiongozi wanakuja, ukipita tu hivyo watu wanajua, watu wanaoneshana.
amna, wakati mwingine unaweza usiwe hivi.
Lakini huwa hamsemi. Au mnasemaga?
Kuna nani unasemaga tu?
Nilikuwa nimekutega useme hatusemagi. Jamani, AFCON jana hatujaona goli hata moja bwana Mbwaduke. Bila shaka umeangalia michezo ya jana. Shida nini? Hata goli moja tu.
Ni kweli inaboa kwa watazamaji kwa sababu siku zote mpira nini mchezo wa soka utamu unakuja kwenye kufunga wala sio kitu kingine. Ijapokuwa sasa watazamaji wana expectation hizo, Lakini timu na soka lilivyoendelea sana kwa sasa, mbinu zimekuwa nyingi zaidi na watu wanacheza kwa malengo. Sasa ndo maana inakuwa hivyo. Lakini mojawapo kwa mfano mechi unaosema ya Mauritania na Angola, mmoja anashiriki kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa lake. Unakuta malengo ni kupata walau sare, alafu kuangalia mechi ya mwisho itakavyokuwa vyovyote vile. Haya yamechangia hiyo mechi. Kwa mfano hiyo nasema ilikuwa ni adhabu kwa watazamaji kwa sababu hao ni goli na ndo matarajio ya FIFA, wanatamani sana watu wapigane magoli mengi sana. Lakini kama unakumbuka katika michuano hii mtu alifungwa goli nyingi, goli 3 nafikiri. Hamna alofungwa zaidi hapo, na yote ni kwa sababu ya tactical discipline na vitu kama hivyo.
Nne.
Nne. Mechi Mauritania na Angola hiyo naitaja kama mfano kwa sababu dakika zote 90 za mchezo Angola hawakupiga shuti lolote golini, na ndo wakubwa kwa mechi ya jana kwenye makaratasi.
Ni wakubwa.
Mauritania ni underdog. Lakini si hilo tu, mashuti yote waliopiga kwa maana ya kwenda nje ni 4. That means walipiga shuti moja kila baada ya dakika 22 na nusu. Yaani maana wanacheza, yani wanacheza cheza baada ya dakika 22 na nusu average ndo wanapiga shuti moja, wana attempt. Au Mauritania mechi nzima wamepiga shuti 3 tu. Kwa hiyo ina maana shuti moja kila baada ya dakika 30 wanacheza, dakika 30 ndo shuti. Ina maana wanacheza tu hapa katikati, wanarushiana, wanarudi kama makida makida. Na moja tu ndo limelenga goli. Kwa hiyo dakika 90 zote kipa mmoja tu kacheza mpira mmoja dakika 90. Kwa hiyo ina maana kipa wa Mauritania hakuwa na sababu hata pale, angeweza kaa pale akaletewa TV aangalie, acheze draft, afanye lolote. Kwa sababu dakika 90 hamna shuti lolote lolote golini, dakika 90. Ni zote ni tactical discipline. Kameruni, Ghana.
Jemedari, ni kwamba eneo la katikati ya uwanja watu wako vizuri sana, ndio imepelekea hiyo hali, maana mpira umechezwa sana katikati.
Tuna matatizo kwenye AFCON ya mwaka 2019. Sio tu kwa sababu ya mechi za jana, lakini eneo la kufunga kuna matatizo sana. Tulikuwa siku moja tuna discuss hapa kwenye mechi nadhani ni 12 yalikuwa imefungwa magoli 27 ya raundi ya awali ile ya kwanza kabisa ya mtoano. Na nikasema hapa siku moja kwamba ukiangalia pia kuna magoli mengi yanafungwa kwa set pieces.
Yes.
Yani ni corner, penalties au free kicks. Hayo yanafungwa na mtu wowote anayekuwa eneo hilo kutokana wakati husika kwa utaalamu wake. Kwa mfano kama ni kona, mabeki wengi tumeona wakiwa wanafunga magoli ya vichwa kwa sababu ya kona. Free kicks ni kutokana na mtaalamu mliokuwa naye, anaweza kupiga free kicks wakati huo, anaweza kuwa ni beki ndio anayefanya kazi hiyo.
Ndio.
Sasa maana yake ni kwamba idara ya ushambuliaji ina matatizo mengi, ina matatizo mengi. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Nataka kujua watu hawatumii nafasi sawa sawa wanapozipata. Timu ya Tanzania ilicheza na timu ya Senegal. Senegal ndio inayoongoza kwa ubora ikiwa na wa kwanza kabisa, lakini kwa Afrika na kwa dunia ni wa 22.
Afrika.
Walitengeneza nafasi wakapata nafasi 20. Wamefanya attempts 20. Shots on target 12. Wamefunga magoli mawili tu. Hiyo ikupe taarifa kwamba kuna uhaba, matumizi makubwa ya nafasi, ya uhaba wa matumizi makubwa ya nafasi wanazozipata. Yaani watu wanatengeneza au midfielders wanakutengenezea nafasi, unapiga golini mara 12, inaingia magoli mawili tu. Maana yake nyinyi mnaopata nafasi ya kutakiwa kufunga mnashindwa kutumia hizo nafasi vizuri. Wakati Ivory Coast wanashinda 1-0, Jonathan Kodjia aliyefunga goli siku na South Africa alipata nafasi ya wazi kabisa, akibaki yeye na goalkeeper, clear chance, akapiga shuti akambabua goalkeeper, mpira ukarudi. Tukawa tuna discuss kwa sema kwamba hakutakiwa hata kufanya nguvu yoyote yani kwenye kuupiga mpira. Lengo ni mpira umpite goalkeeper. Kwanza kupigwa taratibu bado mpira ukampita goalkeeper ukaingia. Inategemea umahiri wako wa kupiga huo mpira na kufunga. Simple. Kwa hiyo idara ya ushambuliaji kwenye timu zote yana matatizo ya kufunga na nafasi. Tuliangalia timu,
Nafasi kama hii hapa unaitazama unajiuliza alikuwa anafanya nini, maana ilikuwa ni clear kabisa.
yes, timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye mchezo mmoja ni Mali ambayo iliwafunga Mauritania yao magoli 4-1. Mali waliwafunga Mauritania magoli 4-1. Ndio mechi ambayo ilikuwa na magoli mengi. Ukiangalia mechi ya kwanza kabisa mashindano Zimbabwe wakati wanacheza na wenyeji walishinda 1-0. Lakini wenyeji wenyewe wamekosa magoli mengi. Zimbabwe pia kadhalika, angalia Zimbabwe na Uganda, mechi ya Zimbabwe na Uganda, angalia
Knowledge Musona.
Knowledge Musona anabaki yeye na mwamba, yani na goli anagongesha mwamba.
Na goli wazi kabisa.
Lakini pia tumeangalia hapa wakati Morocco wanashinda juzi 1-0, wanawafunga Ivory Coast.
Kulikuwa na chance imetengenezwa pia dakika za mwisho mwisho, mtu kagongesha mwamba akiwa yeye na goli. Maana yake execution katika zile nafasi zinazotengenezwa imekuwa ndogo, lakini pia inawezekana sio mpira wa Afrika peke yake, kwa sababu tu hapa sasa hivi tunazungumza mpira wa Afrika. Umetuonyesha hapo nusu finali, robo finali za jana, Chile wametoka bila bila na walikuwa wanacheza nao.
Ndio.
Chile wameshinda kwa penati na Peru pia wameshinda kwa penati baada ya mechi zote mbili kwenda sare ya bila bila.
Bare.
Lakini kumbuka hata Brazil nao washinda kwa penati. Na siku moja Brazil kwenye mechi zao za mwanzo walivyotoka suluhu bin suluhu mpaka half time wakawabudi watu wakawazomea sana. Kipindi cha pili wakafunga goli tatu, lakini mechi iliyofuata wakatoka sufuri bin sufuri vile vile wakazomewa pia. Hii ni taarifa kwamba watu hawapendi michezo ya 0-0. Lakini pia AFCON hii yetu, mimi shida yangu ni washambuliaji kuweza kutumia nafasi. Hatuna wale watu, hatuna Samuel Eto'o, hatuna Hossam Hassan tena, hatuna Abedi Pele. Hao watu hawapo waliopo sasa. Kwa mfano nakupa mfano wa mwisho kabisa kwenye hoja yangu hii. Wakati Namibia wanacheza na South Africa kwa mara ya mwisho kabla ya juzi, Ben McCarthy kwenye mashindano ya AFCON, Ben McCarthy alifunga magoli 4 kwenye dakika 13.
Ndio.
Juzi wamefunga goli moja.
Hassan Bumbuli, kwanza nikukaribisha, tuje kukutana kwenye kipindi hiki cha Sports AM.
Kweli, asante bwana, asante.
Kwa karibu sana, kwa sababu umenikuta mimi ndo nakuwa mwenyeji.
Asante. Kurasa za mwisho mara nyingi.
Umeangalia mechi za jana na sare jinsi ambavyo zimekuwa zikitawala sana, watu wanakosa magoli ambayo mpaka unajiuliza tatizo ni nini? Tunakosa watu wenye uchu kwa sababu wengi wanaenda Ulaya. Zamani walikuwa wanatamani waonekane waende Ulaya, au wanasema kwamba sasa hivi sasa soka, mfumo wa soka sasa hivi ndio unasababisha mambo yote haya. Tatizo ni nini haswa?
Mimi nafikiri kwanza, jambo la kwanza, wenzangu wamezungumza vizuri sana. Najaribu kuangalia hawa tulionao wale nyota wetu wa Afrika ndio wapo kwenye ligi kubwa kule Ulaya na wanaongoza kwa ufungaji. Umeona? Lakini wamekuja ndani alafu hatuoni makeke.
Hataki kuumia.
Yawezekana ni ile discipline ya kusema kwamba si lazima aonekane Mohamed Salah peke yake. Kwa hiyo anaweza akawa katika nafasi nzuri ya kufunga, akampasia mtu mwingine, kumtengenezea mtu mwingine jina labda au namna gani, au asionekane yeye akipiga akapiga nje akakosa, akaonekana huyu bwana anataka kufunga mwenyewe kwa sababu Ulaya anafunga. Inawezekana ikawa hivyo. Lakini pia inawezekana kuwa ni tatizo sasa la asili. Ukiwa nje ya nyumbani unaitwa baba, ukiwa kwenye familia, ukirudi nyumbani na wewe unaitwa mtoto. Ukirudi nyumbani kwa baba yako na kwa mama yako wewe unakuwa mtoto tena. Sasa hawa wako Ulaya kule wanachezeshwa na watu wengine wanaowatengenezea, wanajikuta wako kwenye chance nzuri zaidi za kufunga na vitu kama hivyo.
Na hawezi kuja nao Afrika.
Hawawezi kuja nao Afrika. Kwa wamekuja Afrika wanakutana na watu tena ambao system yao ya uchezaji haimpi nafasi yeye kumruhusu afunge moja kwa moja kama alivyokuwa anafunga Ulaya. Kwa hiyo inawezekana,
Lakini Jemedari katoa mfano hapa kwamba Senegal walitengeneza nafasi zaidi ya 10 wakapata 2. Kwa walitengenezewa washambuliaji wa Senegal.
Nafasi 20, 12 on target, wamefunga 2.
ndio maana nakwambia kunaweza kukawa kuna hiyo shida pia kwamba ni shida ya nyumbani, sasa tuko nyumbani. Au ni ile shida kwamba sasa hivi dunia nzima wananiangalia. Sisi ndo Senegal, mimi ndio fulani, natakiwa nifanye kitu fulani hapa.
Wewe ndo Sadio Mane.
Matokeo yake anatapataka kuzidisha mambo, mpira unakwenda nje. Kwa mfano mechi ya juzi ya Morocco. Angalia wale vijana waliokuwa wanacheza pale mbele, watu wanainuka kwenye viti. Lakini mtu anashangaa anakosaje goli huyu? Anakosaje goli? Alafu tunaanza kusema angekuwa Ulaya asingewaacha huyu. Umeona? Kwa sababu tunajua anavyocheza Ulaya na tunaona anavyocheza pale Afrika. Kwa hiyo nadhani sijui ni tatizo la uasili kwamba tumerudi nyumbani, tunaonekana sisi ni watoto au hawa waliopo nyumbani sasa. Kwa sababu sidhani kama mabeki wanawazuia kiasi hicho. Kwa sababu nafasi zinakuwa zinatengenezwa. Nafasi zinatengenezwa. Ila nadhani umakini pia umekuwa haupo mzuri sana.
Hautoshi. Mbwaduke, miaka ya nyuma kidogo, wakati tunajichagulia timu za kushabikia kabla, maana Taifa Stars walikuwa wapo.
Yeah.
Kuna watu walikuwa Kameruni, wengine Nigeria, sijui nini na nini. Yani kulikuwa hivyo. Ikichezwa mechi tayari unajua nani anashinda. Yani ukicheza na Nigeria, Nigeria akipoteza bahati mbaya, Nigeria leo wamepoteza bwana, bahati mbaya. Akifungwa Misri unashangaa, Misri leo kafungwa. Lakini sasa hivi ni kwamba soka limekuwa, tunaanza kulingana wote au wakubwa wameporomoka.
Inaendana na hii discussion tulioianza na mimi naanza kupata wazo lingine. Kwanza nakubaliana na wewe. Kwanza soka sasa hivi ni Liko zaidi, sio tu kwenye kipaji, lipo zaidi kwenye tactical disciplines, namna ya kukava, namna ya kucheza. Umeona? Kwa mfano Mauritania walicheza 4-4-2, lakini 4 yao pale ilikuwa kama diamond ya hivi, ambao lakini muda mwingi wako katika kuzuia, mwisho wake katika kucheza inakuwa kama wanacheza 4-5-1 Mourinho style mifumo. Lakini naanza kupata dhana moja, unajua kwa Afrika lakini ni kwamba hii michuano imehama kutoka Januari, sasa hivi kwa mara ya kwanza inachezwa Juni.
Mwezi Juni.
Juni Julai.
Kipindi hiki ndicho ambacho mawakala wale kina Mendes, Jemedari anajua vizuri enzi zake, mawakala jinsi wanavyohangaika kipindi hiki kutafuta deals, kustrike deals.
Enzi zake tena?
Unaona? Sasa wale wachezaji nyota, aidha unakuta ametoka kuextend mkataba wa pesa nyingi au wa juu unazungumzia.
Naam.
Unazungumzia kina Sessegnon, kina Meshen, wote wale wa juu. Aidha timu yake, management binafsi ya mchezaji, kwa maana mawakala ama manager na nini, wako katika discussions za lucrative deals zile za mapesa mengi ambayo mtaji wake ni huu mguu na kichwa. Nakumbuka timu ya taifa ni uzalendo. Upo eh? Hasa nahisi pengine wengine nao kuna kwa sababu hapo ambao unakuta kama Aggrey Morris, chukulia kwamba ndo angekopo ni yupo mpira wa mamilioni mengi ya Europe huko na vitu kama hivyo. Ni kwenye mechi ya majaribio tu na Misri, amerudi nyumbani.
Naam.
Hii maana yake ingepo kama mfano timu yake A mkataba umeisha, wako katika discussion, alafu umeumia hapa, biashara imeisha.
Ndo anatakiwa kuongeza mkataba.
Vinginevyo muombe Mungu sasa hii injury ulioipata, kuna ma injuries mengine kama Achilles tendon, unaweza ukajikuta unakaa mwaka mzima uko nje. Unaona? Na hapo unazungumzia biashara ya mabilioni ya pesa. Yaani mtu anasajiliwa kuanzia bilioni 80 wapo, yani wa bei rahisi kwa sasa sokoni huko kwa wenzetu, anacheza kwenye bilioni 20 na bilioni 1. Kwa ufafanuzi tu, bilioni 1 kwa hapa Tanzania, kama unaamua kila siku ule shilingi 50,000, una uwezo kuishi miaka 54 na miezi 8 bila kufanya kazi. Yaani wewe unakunywa juice na kuangalia TV ya Azam miaka 54 na miezi 8 kwa bilioni 1 tu.
Nakula.
Sasa mtu ananunuliwa bilioni 20. Hasa kwa namna fulani, na wachezaji wetu Afrika wapo wachezaji wako katika kiwango cha juu sasa hivi wanacheza China.
Ndio.
Yaani malengo kupata pesa ukamaliza matatizo ya kiuchumi, familia yako, mji wako, nchi yako. Wapo wachezaji hivyo wa Afrika wengi na hata kutoka Amerika Kusini, tofauti na Ulaya kidogo, wao pengine wanawaza nani personal accolades na mataji kwa nchi.
Ndio.
Isije ikawa ina athari zake pia uwanjani, kwa maana kwamba sasa unamkosa kumuona yule yule mchezaji A yule yule wa timu X ya Ulaya, yani namaanisha kwa mfano Sadio Mane yule unamuona Liverpool, yawezekana kwa namna hii unaweza kukuta akawa tofauti na, kwa sababu kila kitu chake kiko level, ana mkataba tayari, amechukua Champions League Ulaya na nini.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta kuna vitu vinapungua fulani, inaweza kawa na miongoni mwa sababu. Wakati wa kucheza Januari watu wanakaza kweli kweli ili waonekane moja kwa moja, lakini wanapocheza hapa Juni, na hii kipindi sasa ndo chenyewe cha discussion cha mijadala na kustrike deal za usajili, inaweza ikawa na athari zake kiasi fulani, miongoni mwa sababu nyingi ambazo tunaendelea kuzitaja.
Jemedari, kwenye mechi ya jana ya Ghana na Kameruni, moja ya mechi ambayo watu walisubiri kwa hamu kweli kweli. Yaani ilionekana kama vile nusu fainali imewaishwa hivi. Lakini kadri dakika zinavyokwenda ndivyo hamu ya watu inaanza kupungua kupungua mpaka mechi inaisha. Sasa ndo nini? Watu walitegemea kashikashi zile za kina Olembe pale katikati, zile kashikashi za kina Mboma, unajua kweli hapa shughuli ipo. Lakini kizazi hiki ambacho kinaonekana kinataka kukava kile cha kina Eto'o, mechi ya jana si mechi ya Ghana na Kameruni, yani katika hali halisi si yenyewe. Kumetokea nini?
Kwanza nichangie kidogo alivyosema Mbwaduke. Unajua maelezo ya Mbwaduke mazuri, hata kama ukitaka kuiangalia kwa upande mwingine unaweza ukawa na maelezo mengine mengine, lakini yote jumla yake ni tofauti ya kwamba sisi ni Waafrika na watu wengine ni wao kama walivyo. Hii yani itoshe kutufanya sisi ule Uafrika wetu ndio kinachotokea. Lakini pia within Afrika yenyewe, unajua ukienda siku ya kwanza kwenda Egypt, nilivyoulizwa are you from Africa, nikaona kama
Wanakubagua
Afrika vipi, kwani hapa niko Ulaya. Lakini pia ukichukulia ile kitu ya watu kama Morocco kujiona sio wa Afrika, kutamani kuwa Ulaya zaidi, kama ilivyokuwa nchi ya Uturuki kwamba iko Ulaya badala ya kuwa Asia, wanataka kuingia European Union wanashindwa. Unajua ile hata ukifika, mimi nimefika Rabat ambao ni karibu kabisa na Spain, ukiwa kwa usiku unaona taa za Spanish kabisa. Sasa lakini njoo kwenye mashindano kama haya, alafu angalia timu za Afrika ya Kaskazini, alafu angalia timu zetu sisi weusi kabisa, weusi kama mimi na wewe, sio?
kaskazini na huko chini. Naam.
Commitment ya wachezaji wake ni tofauti na sisi weusi.
Sana.
Haya anayozungumza Mbwaduke, hata wachezaji wale wapo, yani Mo Salah na Sadio Mane wote wanacheza Liverpool.
Ni kweli. Yes.
Lakini ukimwona Mo Salah anavyocheza akiwa Egypt na afu muangalie
Sadio.
Sadio.
Sadio anavyocheza akiwa Senegal. Tena Mo Salah anazungukwa na wachezaji wengi wa ndani kuliko ni wachezaji wa nje. Alafu Sadio ana wachezaji sio wa nje kwamba wanacheza nje ya Senegal tu, wote wanacheza nje ya Afrika kwa maana ya Ulaya. Wote ndio timu peke yake na wachezaji wote wanacheza Ulaya. Sawa sawa. Lakini namna timu hiyo inavyocheza, wanavyocheza na Morocco alafu wanafungwa na Algeria, alafu wanafungwa, na huko ndani yake kuna Riyad Mahrez ambaye anazungukwa na wachezaji wengine wengi wanatoka nyumbani.
Algeria.
Ni commitment tu.
Ni commitment.
Waangalie wale ambao wana asili ya North Africa wanavyokuwa committed na timu zao. Mwangalie Mo Salah alivyokosa kufunga mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili anakuonyesha na kitu anataka. Yes, ni mfungaji, anafunga kule, silaha yake ni kufunga. Anakuja kuwapa watu kile anachokifanya kule, lakini he is committed. Unaona anakosa goli lakini anatamani kufunga, pilika pilika za kumfanya afunge. Mimi nimeona alivyocheza Sadio na Algeria. 20 minutes tu alikuwa more active. Baada ya pale ana control mpira, anapiga pasi, anatembea.
Akageuka midfield.
Sawa. Yes, lakini tuje hivyo ukihamishia Liverpool, lakini Mo Salah yani tangu anavyocheza Liverpool, anavyocheza Misri the same.
Ni yule yule.
Anataka kuonyesha vile vile mpaka goli alilofunga baada ya pasi ya Mahmoud Hassan Trezeguet, ni zile pasi anazopewa Liverpool, zile shughuli alizofanya ni vile vile anavyofanya akiwa Liverpool. Hata alipokosa goli la mwanzo ni vile vile. Kwa hiyo unasema huyu kwanza ana consistency, lakini pia anatumikia, he is committed to his nation. Ambao sisi Waafrika wa rangi hii kabisa hiyo kitu tunaikosa. Anasema Mbwaduke kwamba this June ndo ya kwanza to July kwa Africa Cup of Nations, lakini sasa hivi tumehamia kwamba inawezekana kuna dili huyu amepata, inawezekana sasa anataka anaona. Lakini kumbuka wakati tunacheza mwezi wa pili na mwezi wa tatu, sawa? Tulikuwa tunasema wachezaji wetu hawajitoi kwa sababu wana ligi zao ziko on. Kwa hiyo mtu anafikiria kwamba
Wanataka kuwahi kutoka arudi
Ogopa kuumia.
angetaumia atakwenda kwenye ligi yake bwana, itakuwaje?
Ulaya.
Sasa tukasema World Cup inakuwaje? World Cup inakuwa mwezi Juni. Watu tumebadilika huko, tumeenda sasa kwenye mwezi Juni. Sasa tunadhani kwamba kwa sababu Zaha anatakiwa na Arsenal na wale Crystal Palace wanasema kwamba bwana wanamrate kama huyu ni paundi milioni 80. Sasa Zaha anaanza kuona paundi milioni 80 itakuja kuvunjika. Lakini ukimwona Zaha anavyocheza, yani Zaha anavyocheza, unasema huyu ndo Zaha ambaye watu wanataka kutoa paundi milioni 80. Kuna mtu anaitwa Pepe anacheza Ivory Coast, apiga mguu kushoto. Bayern Munich yani wametenga paundi milioni 70. Lakini nenda kamwangalie huyo Pepe anavyocheza.
Bado Koulibaly.
Au Koulibaly, Kalidou Koulibaly ndiye kama beki anayekuwa rated ndio beki ghali sasa hivi.
Ghali sasa, yes.
Price tag yake ukiambiwa huko Real Madrid, si Barcelona, si nani wanamtaka. Sasa ndo huyu Koulibaly ambaye ndo na price tag ya milioni 90 paundi tena tunazungumzia. Mbwaduke anasema hapa bilioni 1 unakula siku ngapi bwana?
Miaka 50 na miezi 8.
Miaka 50.
Ufanyi kazi.
Kwa siku unatumia shilingi ngapi?
50,000.
Unaona? Sasa hiyo bilioni 1 ya Tanzania.
Ya Tanzania tena.
Koulibaly price tag ni 90 million, yani ni paundi.
Kama bilioni 200 hivi.
Paundi. Hujachange hiyo.
Hujakuja kwenye pesa yetu ya Tanzania. Sasa angalia hicho anachokupa pale kiwanjani akiwa huku na angalia akiwa Napoli. Ni commitment tu. Ndio maana siku moja nimewahi kusema pia hizi timu za Afrika ambazo zimekuwa ni giants zimeumiza sana mioyo ya Afrika wenzie. Kuna kitu wewe ulisema hapo kwamba kuna wakati sisi tulikuwa tunachagua timu, si ndio?
Sana sana.
Tukiwa hizi timu hizi zinacheza, tulikuwa tunajipa timu zetu. Ah, mimi Nigeria bwana, mimi Cameroon. Leo tuko Taifa Stars, si ndio?
Ndio.
Lakini pia Senegal wamewahi kwenda. Senegal ya mwaka 2002 kila mtu alikuwa anaipenda kwa sababu anawakilisha.
2002. Kabisa.
Lakini umewahi kuiona mwaka 2006 nafikiri. 2006 wakina Drogba kwenda World Cup, sio? Kizazi cha
Ujerumani.
Yeah.
dhahabu cha kina Drogba. Wamekwenda kutolewa kwenye rahisi rahisi, yani wewe huwezi kuamini.
Na Denmark.
Hawa vipi? Senegal hawa mwaka jana ndio timu ambayo ilikuwa super power kwetu Afrika, tunaamini hawa wanaweza, lakini walivyotoka wao ni tofauti walivyotoka nini Tunisia wakati wanacheza na England, au walivyotoka Morocco.
Algeria.
Yani wanakupromise kitu kwamba hawa kuna kitu wanaweza wakakipata.
Turudi kwenye mechi sasa ya Ghana na Cameroon.
Yes. Mechi ya Ghana na Cameroon, unajua mpira wa dunia katika level ya dunia mpira umeshuka bwana.
Mimi ndo huwa naamini hivyo. Naamini kwamba yes, pamoja na transformations zote zilizopitia mpira kutoka mchezo wa kuwa unahitaji kuwa na star mmoja ambaye anaweza kufanya shughuli nyingi zikakupa matokeo mpaka kuja kwenye mbinu. Sasa hivi ni mchezo ambao yes, it's a team sport tangu wakati huo, lakini mbinu za walimu ndizo zinatengeneza zaidi matokeo. Lakini bado ni mchezo ambao unahitaji kuwa na Messi, unahitaji kuwa na Cristiano Ronaldo, sio kwa maana ya kupiga chenga tu, lakini kwa kujitolea pia. Mechi kama ya jana unaweza kupata watu ambao wangeweza kuamua mechi, wasiamue, lakini zile kashikashi za kwamba mechi hii inaweza ika yani hata unajua mechi mnaweza mkatoka suluhu bin suluhu, lakini watazamaji wakatoka wameenjoy. Sasa shida ni kwamba game hizi zinatoka suluhu bin suluhu, lakini pia hazikuvutii kwa sababu hakuna matukio yanayokufanya usikae kwenye siti yako. Ndio hicho ambacho watu wanakizungumzia. Mimi maoni yangu ni kwamba timu hizi zimekosa creativity, zimekosa wachezaji ambao wako creative. Hata kama ingekuwa labda Nigeria anacheza na Ghana alafu mechi imeisha bila bila, lakini shughuli atakazokufanyia Okocha, shughuli atakazofanya Finidi George, shughuli atakazofanya Sunday Oliseh, shughuli huku atakazofanya labda kuna Abedi Pele, kuna kina Tony Yeboah, Kwesi pia, shughuli watakazofanya pale kiwanjani hiyo mechi imeisha bila bila, lakini wewe hapo ukitoka unasema this is the match ambayo mimi nilikuwa nataka kuiona.
Kwesi pia.
Yes, hatuja enjoy kwa sababu magoli hayakufungwa, utegemea labda lipigwe goli la Kevu limeingia au mechi imeisha 1-0, lakini umeenjoy creativeness kutoka kwa wachezaji. Wachezaji anacheza mtoto wa Abedi Pele, watoto wawili wa Abedi Pele wanacheza, lakini the performance walioionyesha sawa na performance aliyoonyesha Abedi mwaka 92 sawa.
Jordan na Andrew.
Hiyo ndo nasema katika mashindano yote ya Africa Cup of Nations, kama kuna performance imewahi kuonyeshwa na an individual kwenye mashindano yale, the best ilikuwa ni Abedi Pele mwaka 92 ambaye alifunga solo goals 3 sawa, ina moja ikamfanya aitwe Maradona wa Afrika sawa sawa. Anafunga siku anacheza na Zambia, huku kuna Kalusha, huku kuna Abedi. Watu wanampasia Kalusha, watu wanampasia Abedi wakipata mpira tu. Sasa zile shughuli zinazofanyika ndizo zinazokosekana leo. Tuna miaka sijui mingapi, 20 na kitu mbele, watoto wake wanacheza. Kwa mfano Andre ana jitihada zaidi, lakini sio mbunifu, hana maarifa mengi. Ndio maana Abedi anasema kwao wao kwenye familia yao, yeye mdogo wake Kwame na hawa wanaocheza mpira, kwa sababu ana mtoto mwingine aitwa Ibrahim, wote wanacheza mpira.
Kwa
Anasema mtu ambaye amebahatika kuwa na kipaji kikubwa, yeye anamuona kama Jordan, lakini ukifika pale kiwanjani mwangalie Jordan, mwangalie na Andre.
na
Andre yule ni mtu ndo anayefanya pilika nyingi kiwanjani, but he is not creative. Tunakosa hivyo vitu.
Bumbuli. Mechi ambayo tulitegemea hata kama ingeisha bila bila, lakini kuna ile mnatoka pale hamzungumzii swala la bila bila. Kuna ile moja iligonga mwamba ile. Kuna jamaa aliwachukua kule akamimina cross.
Nginja, zile zinaitwa nginja.
Sasa hivyo vitu vinakosekana kwenye mechi kubwa ya Cameroon na Ghana. Vitu ambavyo hutarajii kuvikosa ndio vinakosekana. Yaani unaonekana mechi ya kawaida tu. Kwamba mechi ya Kenya na Tanzania ilikuwa nzuri
Yes.
Yeah.
kuliko mechi ya Cameroon na Ghana.
Among the best matches.
It's an open game.
Mimi nakubaliana na walichokisema wenzangu, lakini tukumbuke maneno ya Tony Yeboah mwaka 1996 wakati wanacheza michuano ilikuwa inafanyika South Africa.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni mechi ya Ivory Coast na Ghana. Kumbuka alipiga ile tiktaka maridadi sana.
Bicycle.
Baada ya ile mechi yule bwana akasema tuna tatizo moja sisi wachezaji wa Afrika ambao ni tuna kusema superstar ambao tuna majina makubwa yanayosikika kwenye soka. Tuna tatizo la kucheza kwa sababu ya wale waliopo nje ya Afrika wanaotuangalia, bila kujua kwamba sasa hivi tuko Afrika, tunataka tucheze kwa ajili ya Waafrika wenzetu waliopo nyumbani. Yani wanahitaji furaha ya jinsi wanavyotuonaga nje ndivyo watuone tukiwa ndani.
Ndani.
Ile comment mpaka leo inaishi.
Miaka 20 iliyopita.
Na nakumbuka comment nyingine ilikuwa mwaka 90 ngapi hapa, nani alikuja hapa, George Weah alikuja hapa akazuiliwa sana na Said Mwamba Kizota uwanja wa Taifa pale.
97.
Kwanza alicheza yeye mwenyewe alicheza namba 5.
Alicheza namba 5.
Alicheza yani kwenye ile mechi alicheza namba
Alirudi
Alicheza center half.
5.
akacheza 5.
95.
Sasa nakumbuka pia comment yake ya mwisho baada ya mechi kwamba watu walitarajia angekwenda mbele akafunga magoli akafanya nini akafanya nini. Akasema kuna wakati mpira sio lazima uchezwe kwa kufunga magoli, tucheze kwa sababu hatukuwa tunahitaji na sisi tujilinde tupate ushindi, lakini tunacheza ili watu wafurahi.
Watu washangilie hata kama mtu kapiga chenga. Watu washangilie, watoke uwanjani wameridhika. Si tu kwamba wameridhika kwa magoli, wameridhika kuona kiwango kizuri cha mpira.
Kabisa.
Sasa vile pale vinakosekana. Ukiangalia mechi ya Ghana na Cameroon, hivi unafikiri ndio ile finali ya 2003 si 2002?
Hapana, hapo.
Haiwezekani kabisa. Mpaka unashangaa kwamba ukiona shabiki wa mpira yupo kwenye kibanda umiza ametoa 1000 yake anakwenda kuangalia pale, alafu anatoa simu kwanza kuangalia, ujue pale mechi hakuna game.
Football hamna.
Na ukweli ni kwamba viwango vya haya mataifa, sijui ni kwa sababu ya majina au kwa sababu ya nini, vimeshuka. Havichezi mpira unaovutia. Sisi zamani tulikuwa tunashangilia Zambia. Mimi mfano, mimi nilikuwa nashangilia Zambia.
Kabisa.
Mwaka 96 Zambia anafungwa 4-2 na Tunisia kwenye semifinal. Lakini watu wanatoka pale, wengine wamembeba Kalusha Bwalya na Zambia imefungwa.
Sasa hiyo si unasema enzi zenu hizo ilikuwa ni mambo ya vipaji.
Sasa hivi ndio nakwambia kwamba raha ile wale mafundi tunaowaona wale sasa
Siku hizi mbinu.
Vipaji pia vimepungua. Ndio maana unajua pamoja na mbinu, kwa nafikiri zamani mbinu hazikuwepo bwana. Mbinu zilikuwepo, lakini inafika hatua unajua haukatazwi. Hapa unajua tunazungumzia mifumo. Sio mfumo unafanya hivi, sio 4-3, sio ngapi, sio nini nini nini. Lakini in real sense sio ndio unaokuambia wewe uchezeje.
Individual
Sio, yani unakusaidia zaidi wakati hatuna mpira, tufanyeje ili tu retain possession. Ndio unapotumika sana, sio wakati tuna mpira.
Lakini mwalimu Jemedari, wewe najua pia umepitia pitia ukocha kidogo.
Wakati tuna mpira unaweza kufanya chochote. So nimepitia bwana, mimi ni kocha wa LSNB. Sijapitia pitia, mimi na kocha LSNB ya CAF.
Sasa practice bwana.
Sijapitia pitia. Usiseme nimepitia pitia.
Sasa kipindi nyewe mnacheza, makocha wengi walikuwa wanaangalia mchezaji ana uwezo gani.
Mimi ni kocha.
Kwa sababu nakumbuka hawa kina Dua, kina Lunyamila, sijui David Mjanja, sijui Abdul Mashine.
Bakari Malima, umekaa na Malima bwana, shinda kumtaja bwana.
Akida Makunda.
Anazungumzia mawinga watu wakikimbia kidogo.
Akida Makunda usisahau hapo.
Hawa Akida Makunda ndio nakumbuka baada ya mechi ya Arusha aliondoka yule bwana akaenda Uarabuni, nakumbuka kisa chake.
wengi.
Bwana, makocha wote wakija kutokana na vipaji vyao walikuwa wanapa huo uhuru. Pamoja na mbinu zote za mwalimu, bado Lunyamila atakimbiza tu kijiji. Dua lazima tu ataingia nayo ajaribu kufunga mwenyewe, kama katikati pale wafungaji kidogo akina Chumila na nini hawajakaa sawa sawa. Siku hizi kutokana na hizi mbinu mawinga nao wanabanwa. Uone ndio sababisha pia ladha inapotea.
Mbinu ziko Afrika peke yake. Mbinu ziko Ulaya, si ndio? Ndio ziko Asia, yani yuko.
Ndio ametufundisha sisi, ndio amefundisha nyie mkapata leseni hizo.
Sasa kinachotokea sasa. Mbona Messi ana shine? Mbona wakina Ronaldo wana shine bado?
Mbona Ronaldo?
Ndio wako huko huko. Kwa lazima kuna kitu si
Sisi tumepoteza nini? Na talent ya Afrika ndo kwao.
Na samani na tunatumia sana sisi tunajionea bure. Mwenyewe umezungumza hapa mwanzo kabisa. Hata Jemedari amekumbusha. Hapa tunapoendelea AFCON kule America, Copa America inaendelea, the same is happening there. Yaani jana ilibidi iamuliwe tena na penalty kwenda nusu finali. Suarez kuikosesha penalty timu yake ya Uruguay, ndio kisa Peru ambao ni underdog wanaingia nusu finali.
Uruguay kwenda kwenye kona semi final.
Kwa hiyo ni tatizo la kidunia. Kwa hiyo kuna opinion nyingi. Mojawapo kama kusema kwamba labda nani vipaji vimelaki kidogo.
kabisa.
Lakini kwa maana sasa tuje huku kwetu kwenye hii AFCON. Hiki alosema Jemedari kinapata nguvu sana kwa sababu ni kweli hata hizi mechi tunazoziona hizi. Mechi wakicheza au wenzetu wa Amerika Kaskazini, hiyo inaitwa commitment.
Mechi yenyewe ndo hii hapo.
Unaiona
Peru kwao ndo kuna baridi sana kule mliko, sijui wanachezaga wapi huko mlimani huko.
Peru.
Peru juu kule hapa sio baridi.
Wale si Bolivia wale. Bolivia ndo kuna tatizo la latitude kwenye nani pressure ukipanda juu.
Bolivia sio baridi ni
Ukienda kule ukipona sita. Anyway, hiyo ni Bolivia. Sasa kwetu hapa hiki alichosema Jemedari bado kina nguvu sana kwa sababu gani? Uweze amini katika hizi mechi zilizochezwa mimi personally nilizoangalia, ukiniambia nitaje miongoni mwa mechi bora kabisa nitaje ya Stars na Kenya. Watu wanatafuta, unaona wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, na mbinu zipo vile vile.
Wanahangaika.
Lakini Kenya wamepiga shots 9 on target. Kati ya hizo theluthi ni magoli, kwa maana walipata goli 3. 3 katika 9 ni theluthi. Stars on target walipiga 6. 2 goli, maana yake ni theluthi nyingine. Ni miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa inavutia, unaona watu wanafika wanarudi huko.
Ndio.
Lakini mechi kwa mfano ya Egypt na DR Congo. Congo kilichowagharimu na shawishika kwa 100% hiki anachokisema Jemedari, kwa sababu Misri commitment ndio iliyowafanya wapate zile goli 2.
Kongo alitufanyia fiti na 97 nakumbuka sana.
Congo walipiga shuti 19. Mashuti 19, hamna goli kabisa. Na ukiangalia Congo wachezaji wao majority ni wa kiwango cha kwa level za Afrika, ni wa kucheza nje, na wengine wanacheza nje kabisa.
Ndio.
Unakuja kina Bolasi, wote wanacheza nje kwa kiwango cha juu.
Senegal wanacheza na Tanzania. Wao wale, yaani ukiondoa rangi yao tu kwamba ni nyeusi, wale ni kiwango sawa sawa kabisa, wataji kina Wayne Rooney na wengine wazungu wote, yaani ukiondoa tu ngozi yao, timu nzima mule kuna Inter, mule kuna Koulibaly ambaye ndo anatajwa miongoni mwa mabeki bora wa sasa wakati kila timu inamtaka.
Wa duniani.
Barcelona wanamtaka, Real Madrid wanamtaka, Man U wanahangaika wanamtaka. Tulitakiwa, yani ukiangalia tu mechi pale uhitaji uambie yule ndo Koulibaly, yani ukiona tu anavyocheza pale mwenyewe sasa ndo unaanza kuhangaika, ah, hivi huyu atakuwa nani?
Unajua.
Yani unavyoona tofauti, lakini alivyocheza Koulibaly maybe tactically, lakini kwa maana ya kucheza pale huoni tofauti na anavyocheza Yondan katika siku ile walitupiga 2-0. Umeshaona?
Katika unachokisema Mbwaduke, tukumbuke kwamba pamoja na yote, mechi ambazo zimesisimua wanapokutana wale wanaoitwa underdog ni mechi zimekuwa nzuri sana. Angalia mechi ya Madagascar na nani wale. Yaani mechi imechezwa, unafurahi, watu wanacheza vizuri. Huyu sasa hivi tunazungumzia mechi ya Kenya na Tanzania. Tumeangalia mechi ya Zimbabwe na Uganda. Angalia mechi, yani mpira unauona dakika 90 unaona kabisa kwamba huyu imegonga mwamba, huyu imekonda hivi. Japokuwa washambuliaji unasema hawako wabunifu, lakini mechi unaiona ina pace na inachezeka vizuri.
Wakikutana wenyewe kwa wenyewe.
Lakini wale wakubwa wakikutana, tukisema tunataka kuangalia soka la maana, ndo halionekani kabisa. Umeona? Yaani shida imekuwa hapo.
Labda zile timu za kaskazini.
Kuna kundi hili la ambapo mechi ya mwisho ya saa 5 ile ya Benin na Guinea Bissau. Wote si wakubwa sana, so majiant wa Afrika hawa. Japo Benin wanatuonea na ugeni Tanzania kama mara mbili hivi tumekutana nao wanatusumbua sana. Kumbuka ile timu ya kina Machupa ile walitolewa
Nchi gani?
Benin.
Benin.
Benin, okay.
Kina Sessegnon.
Lakini Benin pia tuliwahi kuwafunga goli 4 hapa. Lakini ilikuwa mechi ya kirafiki.
Walikuja na sisi wakakaa vibaya, tukalipa kisasi, lakini kwenye mashindano wanatufunga.
Mechi ya kirafiki. FIFA date tukawafunga 4.
Sijajua tatizo ni na Guinea Bissau.
Yeah. Si Kongo pia tumewahi kuwafunga.
Pengine
Yaani labda unachotaka tunachokiona kwa mfano ndo kile anachokisema wewe. Kwenye haya mataifa ile mechi ukiitazama kwa umakini unagundua kwamba hawa ni hawana commitment na timu zao za taifa. Wengi wanacheza nje.
mimi nitegemea sisi wenyewe wangetaka kustaafu kwa heshima fulani hivi, kwa sababu ametumikia sana kwa muda mrefu.
Almost. Sasa
Afrika au shehe? Au Afrika unazungumza nao. Unajua kwa mfano mimi nakupa mfano huku Copa America. Alex Sanchez ana matatizo bwana Manchester United. Performance ya Arsenal ameshindwa kuihamishia huku. Lakini huko anafunga kila siku.
Kuihamishia Man U.
Kwani anafunga? Yaani ndio time na yeye anahisi kwamba anaweza akashawishi watu. Kwa anapambana, anapambana, anarudisha kiwango, anafunga huko na watu washaanza kusema kwa nini uko anafunga? Sessegnon, Boni tulisema hana timu lakini tunasikia sio anacheza Uarabuni. Sessegnon anataka kutengeneza hiyo kitu unaosema wewe, lakini wapi bwana?
Wakampa penalti moja ya uongo uongo mechi na Tanzania ile mechi ya kirafiki.
Kwa bwana hizi nchi bwana.
Na jana aliwagharimu Benin pamoja na yule star wa Huddersfield Town, anaitwa nani? Mine nani something.
Yeah.
Alipata clear chances mbili, amekosa kiajabu ajabu. Ndio yale tunasema. Sijui, maybe labda tunapitiza sana, tunawalaumu sana kwa sababu mpira ni mchezo wa
No.
Lakini vinaonekana.
makosa, lakini tunaona ile commitment inaonekana pale.
No, hapana. Nakupa mfano wa kitu kingine. Ukiangalia renki za FIFA, sio? Kwa kwetu huku Senegal, Tunisia, Nigeria, Morocco, Congo.
Yes. Nigeria, Congo,
Sawa? Alafu Ghana, Cameroon, Egypt, Burkina Faso.
Guinea
Sawa eh? Mali, Ivory Coast, alafu Algeria. 12 hao wa juu. Sasa angalia wanapokutana, jana ilikuwa ni namba 6 na namba 7, Ghana na
Na Cameroon
na Cameroon.
Cameroon, namba 6 na namba 7. Kwenye renki wamekaribiana, viwango vinafanana. Game yenyewe imeisha neutral na game ambayo inafanana yani.
haivutii.
Haina shida. Yani ndio game ambayo katika mechi tulizoziangalia ndio game ambayo unaona kwamba watu wanafanana viwango, renki zinakaribiana, wanacheza kwa uwezo huo huo. Lakini nimsahihishe kidogo ndugu yangu Baduki. Mauritania ambao ni 102 sio na 3 kwa dunia. Ni wa 21 Afrika. Sawa? Angola ni wa 32. Unaelewa eh? Kwa kwenye mechi ile underdog alikuwa Angola.
Kwa viwango.
Okay. Yeah.
Kwa viwango.
Kwa kushiriki mara nyingi alikuwa Angola ndio
Angola.
Alikuwa yes anashiriki mara ya kwanza. Kwenye kucheza sasa ulikuwa unategemea Angola iliyocheza na kundi lao wako na Morocco, Tunisia.
Wako Mauritania, Tunisia.
Wako na Tunisia wakapata 1-1. Wangehamishia sasa ile performance kwenye mechi hii. Ndio unapokuja sasa kuona Uafrika wetu wa sisi wenye rangi nyeusi.
Mimi nakwambia Tunisia mechi ya kwanza, mechi ya pili, na utakapokuja kucheza na Mauritania the same performance na nafasi walizotengeneza walivyocheza na Ivory, kundi lao ndo wako na
Nani? Angola,
Angola, Mali, wako na Mali.
Mauritania, Tunisia.
Sio, wamecheza na Mali wametoka 1-1, afu wamecheza na hawa pia na Angola wametoka 1-1. Lakini angalia performance, angalia commitment ya wachezaji wao wanapokuwa hawana na wanapokuwa wana mpira, kwa sababu kuna moment kubwa mbili kwenye kucheza.
Ndio.
Tunapokuwa hatuna mpira bado tunacheza, tunapokuwa tuna mpira tunacheza. Je, tunapokuwa hatuna mpira tunafanya nini? Tunapokuwa tuna mpira tunafanya nini? Movement bila mpira. Angalia goli lao walofunga siku na hiyo ili wale walikuwa watu wengine Morocco walifunga la penalti. Lakini wanapokuwa hawana mpira, wale ambao hawana mpira, kwa sababu siku zote mtu asiyekuwa na mpira ndiye anayeonyesha au anayetaka apasiwe mpira wapi kwa movement.
Ndio.
Kuna baki ukikaa hapo ulipo, ukisimama hapo kama ulipo hivyo, maana yake nitakupasia hapo ulipo. Ukimove kwenda hivi, maana yake unataka mpira upasiwe pale. Ukimove kwenda hivi, unataka mpira upasiwe huko, au ukirudi nyuma nikupasie nyuma.
Utangulizi ukute, yes.
Ukija hapa nikupasie. Hizo movement ndio zinazotengeneza pia uzuri wa game yote, kwa sababu kwenye movement ndio kutakapatikana na feinting umo umo, kutakapatikana na chenga ziko umo umo. Hasa kama tu mnacheza kama vile upewe mguuni upasie kama sisi tunaocheza veterani, game hiyo haiwezi kuwa nzuri, hauwezi kupata kashikashi. Ndio maana mechi zote zinazoishia timu za Waarabu haziishi tu pesi na kuwa juu. Wachezaji wanaotoka North Africa game zao zote pesi zinakuwa juu. Ndio maana timu zote zinajiandaa kuzuia mashambulizi ya Misri, kuzuia mashambulizi ya Morocco, kuzuia mashambulizi ya Algeria, kuzuia mashambulizi sijui ya Tunisia, kwa sababu ni timu ambazo wanacheza kwa pesi ya juu. Kama hauko committed huwezi kucheza. Sisi tuna game ngumu kweli kweli Jumatatu kesho.
Na Algeria. Bwana, mechi za leo sasa kutokana na muda, Mbwaduke, Burundi na Guinea.
Burundi na Guinea. Kocha wa Burundi amesema piga wao watapambana wapate walau hizo pointi, kwa sababu lile kundi nalo bado alijawa wazi kihivyo kwa mtu wale wa kuqualify wala wa kutengeneza best loser. Kwa hiyo ni mechi itakayovutia pia. Lakini niuliza hiyo, lakini mimi mechi naiona inavutia zaidi ni ile ya wenzetu hawa, tunaita wenzetu maana ni region yetu, Uganda vis-a-vis Misri. Kwa sababu kwanza anachosema Jemedari, commitment itakuwa kubwa sana kwa Misri wakiwa wenyeji, japokuwa tayari wameshafuzu, lakini wanahitaji wawe nafasi ya kwanza, wanahitaji walau sare tu wajihakikishie kuongoza lile kundi. Lakini historia inaonyesha mechi ya mwisho tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2017 ilichezwa Uganda pale. Okwi aliwaua dakika ya 51.
Ndio.
Hiyo mechi ni miongoni mwa mechi za kusisimua mno kwa sababu takwimu tu zinakwambia. Uganda walipiga mashuti 8 on target. Misri walipiga shuti 7 on targets. Lakini kwa ujumla tu Uganda walipiga mashuti 12, Misri walipiga shuti 13. Possession Misri walimiliki asilimia 61 huku, lakini 61 hizi za kwenda, ndio maana unaona shuti ni nyingi. Uganda walibaki na 39, lakini Okwi aliwaua moja. Sasa wanakutana pale na kocha wao Javier akiwa amepata nguvu zaidi baada ya kumrudisha Amri nane Warda yule ambaye alisimamishwa kutokana na zile sasa online na kuchati na wadada na nini.
Warda alipata changamoto kidogo.
Wanakutana tena, wanaheshimu sana, wanajua Uganda wana pesa, alafu wana sifa moja wenyewe wanawaelezea, yani Misri wanawaelezea Uganda wana hali ile ya kuwa na mapambano kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Yani mwanzo mwisho, hamna sehemu ambako wanalala kama ambavyo timu nyingi zile za viwango vyetu unaweza ukaona dakika 20 wako vizuri, zile dakika 20 za mwisho yanatengeneza matokeo mengine, lakini Uganda wako tofauti. Kwa hiyo katika mechi za leo mimi umeniuliza ya Guinea na Burundi, lakini nimevutika zaidi, samahani sana nimekupreempt.
Uganda na Misri ndo zote zinachezwa leo, haina tatizo.
Yes, ya Burundi, ya Uganda na Misri itakuwa best game kwa leo.
Kuna mechi nyingine Madagascar na Nigeria, lakini pia Zimbabwe na Congo. Jemedari, wewe katika hizi mechi nne unaona ipi ungeona na maoni?
Kwanza Guinea na Burundi, eh? Guinea na Burundi nafikiri ndo na wenyewe ni wanacheza kwa mara ya kwanza, watamaliza bila kupata alama.
Guinea na Burundi. Ndio.
Guinea, yes, Guinea ni timu ambayo ina mastaa wengi wa Ulaya, lakini ina tatizo lile la Kiafrika tu, ni watu ambao wanacheza commitment yao ndogo, wakina Naby Keita, sio? Lakini kwa level na namna wanavyocheza na wanavyocheza Burundi.
Burundi.
Burundi unajua ni timu ambayo mimi kwangu ndio nitamani iwe na sisi tuwe na level kama ile ya kwamba yani unaona kuna kitu Wanajifundisha hawa watu.
Ndio, hawashindi lakini kuna kitu na
Wanafungwa, yes, lakini kuna kitu flowing ya mpira wao, namna wanavyocheza tukiwa hatuna mpira tu. Yes, wanakuja kufungwa dakika 78 goli la siku ya kwanza dakika 77, siku ya pili dakika 78. Sio?
kwamba wamechoka, unajua kama wamechoka yani.
Lakini wamekubali wanafungwa, lakini wewe kama ni Mrundi, wewe kama ni East Africa, unaona kabisa hii timu kuna kitu inatafuta. Inawezekana ikawa hii ndio ngazi ya mashindano yajayo, na wakaenda na experience na wakatoka na kitu kikubwa kabisa. Kama walivyotoka Uganda, wametoka Gabon, wakatoka kule wakaenda Chani, wakarudi, wakaenda kwa qualifiers. Anazungumzia huyu ni qualifiers za World Cup.
Ndio.
Sio?
Yeah.
Wakatoka wakaja kwenye qualifiers hizi wakashinda kwa mapema tu.
Mapema.
Leo lengo lao walishalijua kwamba kwenye mashindano si tutoke kwenye group stage. Wana pointi 4 sasa hivi.
Yeah.
Mimi naamini kama Burundi watakwenda kupata tena. Unajua kwenye kundi lao huko nyuma wamewatoa Gabon, walikuwepo wakina Aubameyang.
Gaboni, Mali hawajafungwa.
Mali walikuwa kundi moja. Sawa? Lakini wametoka. Sasa hivi kwenye grupu lao mimi naamini leo watafungwa. Lakini kuna kitu kikubwa mno, kama kuna timu itakuwa imejifundisha basi timu hiyo itakuwa Burundi. Game itakuwa nzuri kuiangalia kwa sababu ya aina ya mchezo. Burundi wenyewe hawana haraka, wanapasiana sana. Wanajua wanachokitaka, na Guinea wanajua tukipata pointi 3 leo ndio game ambayo labda tunaweza tukawa wa pili au tukawa best loser. Kuna Nigeria washapita na Madagascar ukiwaangalia ni kama vile wamepita, wana pointi 4.
Na Madagascar.
Wametoka draw mechi ya kwanza, wamefunga Burundi mechi moja, na ndio maana hata Guinea watapambana ili na wao wafunge Burundi kwa sababu ya kuangalia mechi hii itakuwaje. Lakini wao pia wakipata draw tu inawavusha moja kwa moja. Lakini ni mechi unakutana na wazee wa posho Nigeria ambao wao kwanza maslahi yao yakae sawa sawa, na washapita
Kama yapo linapigwa, kama alipo, kama ameenda ndondo hiyo.
na wanajua kwamba tukipita kuna posho ya kupita, lakini kuna bonus ya kushinda mechi.
Na
Kwa hiyo hawataichukulia mechi kirahisi, ingawa kuna watu watapumzika. Ndio mechi ambayo akina Obi Mikel watarudi sababu ya Yeah, Obi Mikel lazima atarudi.
Amesema kocha amesema yeah.
Ni mechi ambayo pesi yake ndogo, alitolewa, alicheza siku ya Burundi, siku ya Guinea asingecheza kwa sababu ya katikati ya kiwanja wakina Naby Keita na anavyocheza
Hakucheza kabisa.
wangemsumbua.
Mikel sasa hivi ingekuwa shida. Kwa hiyo leo wacheza Burundi lazima atarudi tu kuja kucheza. Kwa hiyo game amini wacheza Madagascar, game ambayo Madagascar wakipambana wanaweza wakapata hiyo alama moja wanaoitaka. Uganda na Misri, fantastic game kwa sababu ya wameshakutana sana. Uganda wenzetu tuwe wa kweli tu, wameshajua jinsi ya kucheza na Waarabu.
Yeah.
Wameshajua. Bado kutafuta ushindi, lakini kujua kwamba hawa tunacheza nao vipi.
Na wakubwa
Washajua kucheza na Waarabu, washajua kucheza na timu kubwa. Kongo nafasi yao ni ya 5 Afrika, wamechukua bao 2 na Uganda, sio?
Ndio.
Kwa hiyo tayari wenzetu washajua jinsi ya kucheza na wakubwa, ila wanachokitafuta ni kujua tunawafungaje consistently. Kwa sababu wenyewe kwenye majaribio mechi za mwisho mwisho wamewafunga Ivory Coast 1-0.
Ndio.
Tayari hao washajua jinsi ya kucheza na wakubwa. We have to admit uzuri wa wenzetu ili na sisi tujifunze kutoka kwao.
Na mechi ya Kamusoko na Papa Zahera.
Mechi ngumu. Unajua kutoka kwenye group moja, eh? Kutoka group moja na wao walishinda mapema, walishinda nini lakini wanaamini wale Zimbabwe kwamba na wao wanaweza wakapata alama
Zimbabwe.
ukambulia chochote.
3 walau wakawa best loser.
Wanaona kama sasa chekea sasa kawa Kongo kwenye hili kundi.
Yeah.
Yes, lakini Congo wao being the top seed kwenye hilo kundi, wao ndo nafasi ya 5, alafu wanakuja hao, wanakuja Misri nafasi ya 8, alafu wanakuja Zimbabwe, alafu wanakuja Uganda. Kwa hiyo wao wanaamini pia kwamba tunatokaje? Sisi ni giants, tunatokaje? Tunatoka tukipigwa tunalala au tunaamka tunaonyesha. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu.
Mechi itakuwa nzuri. Kwa kumalizia Bumbuli.
Na mimi nafikiri mechi ambayo mimi nitatamani kuiangalia ni hiyo ya Zimbabwe, na kwa sababu ukiangalia kwenye makundi Zimbabwe alichukua pointi 4 kwa Kongo.
Yes.
Sasa naamini kabisa kwamba ni mechi nzuri sana ambayo ukiangalia at least unaweza ukapata ile ladha ya soka ambayo tunalilia kila siku. Kwa sababu kila mtu anahitaji pointi 3 pale katika hao.
Hebu nikuongezee kidogo, ni kwamba cha kujifunzia kama Tanzania.
Nikushukuru sana. Kwa nusu dakika.
Hii Uganda sasa hivi ambayo sasa dunia nzima na sisi tunakubali wako juu. Safari yao ili kusudi tusionyeshe vidole sana Tanzania. Mechi 18 za awali za AFCON walipigwa mechi 14.
Okay.
Mechi 14 wanachezea, wanafungwa tu, wanafungwa tu. Sasa hivi wamekuwa best, wanaingia hatimaye kwenye nani. Sisi tulienda mwaka 80 tukapata sare moja tukapigwa 2. Tumeingia tena hii tumepigwa 2. Baadhi ya watu maneno mengi lakini wajue mchakato ulivyo.
Sawa. Nikushukuru sana Bwana Mbwaduke. Nikushukuru pia Jemedari Saidi Kazumari, nikushukuru Bwana HB Hassan Bumbuli.
Na vazi lako rasmi. Nikushukuru sana. Bana, katika mechi ambayo mimi binafsi nitafurahia kuitazama leo ni mechi ya Madagascar, na ni kutokana pia ni kama Tanzania kutokana na kuwa na vivutio vingi vya kitalii. Taarifa nikupe na uende ukagugo au Google hapo hapo ulipo, ni kwamba duniani kuna aina 200 ya vinyonga. Kati ya hivyo 130 vinapatikana Madagascar peke yake. Nikuage kutoka Sports AM mpaka siku nyingine, kwaheri kwa sasa.